Yes, mtazamaji wa Mastaz TV, huhali gani popote ulipo, natumai wewe ni mzima wa afya kabisa. Mungu amejalia, Mungu amebless. Leo ni siku nyingine ambayo tumekuja kumtembelea bidada anayefanya vizuri kwa kazi ya kuuza vifaa. Majina yake atajitambulisha mwenyewe, ni binti mdogo tu lakini amemiliki duka ya mamilioni. Atatuambia siri nzima iliyojificha kwenye duka yake na ilikuwaje kuwaje tu mpaka akaamua kufungua duka. Uhali gani?
Nipo sawa.
Uko sawa?
Ndio.
Kwa majina?
Kwa majina naitwa Foibe Dushima.
Foibe. Leo tumekuzoea tukija hapa tunakutaga tu ni watu tu wako kwenye milolongo. Kila mtu ana oda yake. Sijui ilikuwaje kuwaje binti mdogo kama na wewe ukajionea tu uwe na business kama nai.
Kwa na business ni kitu cha kuamua tu na kuona watu wanakuja kwenye mlolongo, kila mtu na oda yake, ni ile hali tu ya mazoea tu. Watu wanakuzoea afu ndo wanazoea na business zako, ndio maana unaona watu wapo wengi. Huwa anaingia mwingine anatoka.
Ilikuwaje na ilianza lini ukawa mfanya biashara?
Ilipoanzia ni story ndefu, naweza nikasema ni story ndefu, lakini
Tunaiomba story ndefu.
kwa sasa sisi nikawahadisia ilivyoanza, lakini ndio hivyo kama mnavyoona. Yeah.
Kwa makadirio yako ya kianzilishi ilikuwa milioni ngapi?
Hapo sasa ana kama tutaingia ndani kwa mambo mengi, lakini naweza nikasema hii business sijaanzisha mimi, mwanzilishi yupo. So mimi nipo kama msimamizi tu, lakini mwanzilishi yupo. So siwezi nikajua alianza na milioni ngapi, labda tukimuuliza yeye.
Na ulisema mwanzilishi yupo. Mwanzilishi mpaka afikie kukuachia wewe duka kubwa kama na hii, ina maana alikuamini na alijua wewe unaweza. Na we kipindi kile nakupa hii business haukuwa na hofu yoyote ile ya kusema mimi ni mtoto wa kike naweza nikaolewa nikakuachia business yako njia panda, au naweza nikapata mistake yoyote? Maana mwanamke ni gharama na mwanamke ndio hesabu nyingi. Unaweza ukawa unamfanyia mtu kazi hela zake zinaingia vizuri, lakini ukawa unazitembeza vingine, unataka upate ndala mpya sijui nini. Haukuwa na hiyo hofu?
About kabisa kuhusu hilo sikuwa na hofu, kwa sababu mimi kama mimi naweza nikasema ni binti mdogo, lakini nina uelewa wangu. So alivyoniona akaona labda huyu anaweza, ndo akanikabidhi nimiliki. Na isitoshe tunashirikiana. Kila mwisho wa wiki nampa mrejesho, namwambia kazi imeenda hivi na hivi na hivi. So kama naona kuna sehemu vitu vinaenda vinabadilika, tunarekebisha. Yeah.
Okay. Na tuseme kwa upande wa wazazi, mpaka wewe na huyo mtu mfike kukubaliana, ulikaa na wazazi chini ukawaonesha, maana ni kazi ya hela nyingi. Haiwezi tu ikaja kwako eti dada, mimi nimekupointi wewe usimamie kampuni yangu na wewe ukubali kwa sababu ni hela tu, unasikia hela, unatetemekea hela. Wazazi wako walipokeaje hilo swala?
Kuhusu hilo ni kazi ambayo, yani kazi ya pesa, kazi inayoingiza pesa. Sio kitu ambacho unaweza ukaamua wewe mwenyewe, maana unaweza ukaharibu afu kaingiza familia yako kwenye hatari. Sasa ni kazi ya kushirikiana. Mimi alivyokuja alishirikisha wazazi, tukashirikiana. Isitoshe ni mtu wa karibu sana, sio kama niseme ni mtu wa mbali, hapana, ni mtu wa karibu. Sasa walivyoona inafaa, wakaamua wenyewe basi, wakaniruhusu nifanye hiyo kazi.
Okay, vizuri sana. Na kuna baadhi au kuna sisi ambao hata tunaweza tukawa tuna akili, tukawa tuna uwezo wa kumpa mtu mwenye hela tukamwambia fanya hiki na hiki, ule mtu akawa hatuamini. Unatuambia nini sisi watu kama nao?
Kuhusu uaminifu hapo kweli sasa nikasema kitu kikubwa sana. Maana kitu uaminifu ni kitu kigumu sana. So hapo siwezi nikasema nishaurije, lakini kuamini mtu kwanza ni kuamua tu. Mimi naona ni kuamua. Ukishaamua useme bwana mimi hiki kitu nimerisk kitu. Iwalo na iwe basi. Maana kwenye hii dunia unaweza kumwamini mtu kutokana na vile mnavyoongea, una mazungumzo naye vizuri, lakini hauwezi jua kesho atakuwa nini. Like mimi hapa walivyonileta kwenye haya mambo, nilikuwa nahitimu shule. Sasa akaona nipo nyumbani, akaniajiri niwe nafanya kazi kwake.
Hapo kuniamini, yani kuniamini direct ingekuwa ngumu kwa sababu nilikuwa sio mtu wa kuzoea kushikashika hela kama sasa kuniamini ingekuwa ngumu kwa sababu kushikashika hela nilikuwa sio kawaida yangu. Lakini kwa sababu aliamua tu aniamini, basi ndio ikawa hivyo. So kuamini mtu naweza nikasema ni kuamua tu. Yeah.
Okay, but yani tukiachilia mbali hii business ambayo unayo sasa hivi, ambayo ni tuseme kwa ufupi umeajiriwa, ni business gani ingine unaiwaza kwenye akili zako ambayo inaweza ikawa ya kwako wewe mwenyewe?
Mimi business nyingine ambayo nayowaza ama nipo naitekeleza au niseme nishaanza, yeah, ni kuwa fundi cherehani, yani kuwa modo, niwe navalisha watu like that. So ndo hivyo, ndo kitu ambacho nakiwaza kwenye mind yangu. Mungu akibless, yeah, naweza nikafanya kazi hiyo.
Walio wengi huwaga wanasema mwanamke hana future. Mwanamke future yake ni akimaliza kusoma aolewe na haitwe mke wa mtu tu. Mbona wewe una focus sana kujitafuta, mara uwe modo, hapa unasimamia duka kubwa kama na hii tulioiona hapa, na unadai unataka kuwa modo, kwa nini?
Unajua kwenye haya maisha sio kama zamani. Zamani walikuwa wanasema kwamba wanategemea mwanaume tu ndo apambane, yani ndo alete chochote nyumbani, lakini kwa sasa hivi tunapambana wote. Ndio maana mimi napenda nijisimamie, nitafute future yangu, nitafute chochote kitu nitakuwa namsaidia mwenzangu kama itatokea hapo mbele. Yeah.
Eti kama itatokea hapo mbele hivi kabisa, mnaamini kama udada hana ambaye anapanga naye misha za kutokeza hicho kitu? So tukiachilia hapo, nataka nijue kwa nini upande wa mabinti au tuseme tu, nataka unionyeshe tofauti mbili kati ya hizi kabila mbili zinazoishi hapa kambini. Kuna kabila ya Kikongo na kuna kabila ya kutoka Burundi. Wakongo wana tofauti yao na Warundi. Nataka uniambie ile tofauti unayoionaga wewe kwa Wakongo.
So tofauti ipo tena kubwa. First kwanza wasichana wa Kibembe ama wa Kikongo ni wasichana ambao wanapenda sana vitu vya brand, yani vitu vya maonyesho kama vitu vya starehe sana. Wanavipenda sana, yani ni watu ambao wanapenda sana kujiweka kwenye, yani niseme kwenye muda kabisa, kwa kujiremba, kwa kupambana. Yani kitu mimi ninachoona wanachopambania sana ni kitu cha kujiremba, kujipodoa, yani waonekane na watu wazuri. Yeah. Na Burundians kusema kwamba wasichana wa Burundians wao wanapambana, sio watu kwanza kwetu huku kwetu sasa niseme. Wakikuona ni binti ambayo unafanya ujipendezeshe, ujipodoe, ufanye nini, wanaona kama huyu binti huyu anaanza tabia mbaya. Anakuwa malaya.
Maana ukipendeza sana unakuwa malaya.
Yeah, ndo wanavyofikiria, lakini sio kweli. Hawa wazazi wetu hawa kwa sababu ya mazingira waliokulia, waliokuwa nayo. Sasa wanaona kwamba wewe ukianza kujipodoa, unafanya nini, wanaona kwamba huyu anaenda kupotea huyu mtoto. Ya hiyo naweza nikasema, lakini ni wanawake wanaopenda kujishughulisha. Akiamua kufanya kazi kule anafanya. Wanapenda kazi za mikono, kujishughulisha na mambo fulani. Yaani wao hawasikii aibu, aanze kutembeza matembere, nyanya chungu, like that, yani hawana aibu kabisa. Na wewe unawaona hata barabarani hapo wakiwa wanapita, anasema wale wa tomate, wale wa nini wa mikate, yani hawasikii aibu. Lakini mwanamke wa Kikongo anaweza kuambia, ah, hiyo hapana, mimi siwezi. Ya, hiyo ndo tofauti ambayo mimi naona hapa. Ndo naona tofauti ipo. Yeah.
Okay. Na jambo moja naomba uliongee kwa mabinti wa Kikongo, maana mabinti wa Kikongo ni hivyo kama walivyosema, na kama ni hela wanazo, lakini mindset zao za kutafuta hela bado hazijaelekea na hazipo kwenye kutafuta hela. Na kuna wengine pengine wanakosa ushauri, hawajaambiwa. Tungetamani leo tuambie chochote, labda tunaweza tukabadilika sisi wa mabinti wa Kikongo.
Yeah, mi kitu ambacho naweza nikawaambia, msiwe mnaidharau kazi. Yaani msiwe mnadharau kazi. Kazi ni kazi. Na ukiamua ufanye unafanya. Ndio pesa mnayo, lakini wakati mwingine pesa yenu hamjui kuitumia. Yaani mnaitumia vibaya kabisa. Yaani ingekuwa ni mwanamke wa Kirundi, yaani Burundi, mwanamke wa Kirundi ana hela kama zile ambazo nyie naona mnazo, angekuwa amesimama vizuri, lakini nyie mnazitumia vibaya. Mimi ningeshauri Kama una hela, jipangie vizuri kama msichana, yani uwe na kitu tuonyeshe kabisa, sio unaenda unaharibu pesa, yaani kujipodoa na kuvaa nini, hautakuja kutuonyesha eti umependeza. Sasa tutaona umependeza, lakini itakuwa ni ya muda tu, ya inaisha. Lakini ukifanya kitu, yani utakuja kuonyesha hata watoto, hata nini, hata mataifa yanaweza kujua fulani amefanya kitu kwa sababu umetumia pesa vizuri. So mimi naweza nikasema kwamba mtumie pesa vizuri basi.
Neno moja kwa mabinti wapambanaji wa Kirundi basi.
Ah, tuendelee kupambana.
Okay, mtazamaji wa Mastaz TV, ulikuwa na mimi Tunza Amos kama nilivyosema hapo awali, na nikakusii usubscribe na kulike na kucomment kwenye channel yetu ya Mastaz TV. Haya hapo bwana ni mazito kutoka kwa bidada anayemiliki kampuni kubwa sana. Kwa wewe mhitaji wa kitambaa cha suruali utakipata hapa, mapambo yoyote ile ya kuhusu kuweka kwenye nguo. Tena yeye anafanya kazi ya role model. Yani modo, yani yeye atakuwezesha kuanza chini mpaka juu, anafanya hiyo kazi. Karibu sana, ni zone ya 9 hapa tu karibu na zone ya 10 upande wa pili wa barabara hapa. Ukitoka tu Bede unapanda hapa juu utamuona bidada. Yuko vizuri sana kwenye kazi yake. Bye bye.